Surat Taha imeteremka Makka. Sura hii ni ya Makka isipokuwa aya mbili, nazo ni ya 130 na 131. Hisabu ya aya zake ni 135. Sura hii imeanza kwa harufi mbili za kuzindua juu ya muujiza wa Qur'an na kuwazindua wasikilizaji waisikilize. Baada ya harufi hizo mbili, cheo cha Qur'an kimetajwa, na utukufu wa hii Qur'an ni utukufu wa mwenye kuileta, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki mbingu na ardhi, mwenye kujua siri na kilichofichikana kuliko siri. Kisha kimesimuliwa kisa cha Musa alayhisalam pamoja na Firauni na vipi alipoanza kupewa utume Nabii Musa alayhisalam, na yametajwa maombi yake kutaka nduguye Harun alayhisalam awe msaidizi wake wa kumpa nguvu. Tena vipi walivyokutana na Firauni baada ya kitisho cha mkutano wake kwa ajili ya ujeuri wake. Na katika mintarafu ya haya, Mwenyezi Mungu mtukufu amebainisha kuzuka kwa Musa alayhisalam. Katika sura hii pana majibizano baina ya Musa na Firauni, tena baina ya Musa alayhisalam na wachawi, na hali ya Musa ya kuogopa kushindwa mbele ya wachawi, na fimbo yake ilipozimeza kamba zao, na tena mwisho vipi yalivyoishia mambo ya wachawi na kuamini kwao, na Firauni kuadhibu. Kisha ikatajwa vipi Musa alivyotoka yeye na wana wa Israeli kutokana na Firauni, na vipi alivyozama Firauni, naye alikuwa kawafuatia baada ya kupasuka bahari. Na vipi Musa aliokoka akafika Jabal Tur, akawaacha watu wake ili ende kwenye mlima kuzungumza na Mola wake mlezi. Na Msamaria akawafitini kwa kuwachochea waliabudu sanamu la ndama lililoundwa kwa dhahabu. Na ilikuwa ukipita upepo ndani yake hutoa sauti. Musa alikasirika kwa yaliyotokea, akamkamata kichwa nduguye akimvutia kwake. Kisha katika sura hii tukufu yakatokea yaliyomsibu Msamaria. Mwenyezi Mungu Subhanahu amesimulia hadithi ya kuvuka katika hadithi za Musa na nyinginezo. Na mwisho wa sura pana mausio mema juu ya subra na usamehevu na sala. Kisha ikabainishwa kubwatika washirikina katika matakwa yao ya muujiza mwingine usio huu wa Qur'an. Na Subhanahu ameashiria hikma ya kuwatuma mitume. Tena sura hii tukufu imehitimisha kwa kuashiria adhabu watakayopata makafiri na malipo mema watakayopata waumini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Taha.
Taha.
Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Hatukukuteremshia Qur'an ili upate mashaka,
illa tadhkiratan liman yakhsha.
Bali ni mawaidha kwa wenye kunyenyekea.
Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula.
Materemsho yatokayo kwa aliyeumba ardhi na mbingu zilizo juu.
Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa.
Ar-Rahman, mwingi wa rehma, aliyetawala juu ya kiti cha enzi.
Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara.
Ni vyake vyote viliomo mbinguni na viliomo katika ardhi na viliomo baina yao na viliomo chini ya ardhi.
Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa.
Na ukinyanyua sauti kwa kusema, basi hakika yeye anajua siri na duni kuliko siri.
Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna.
Mwenyezi Mungu, hapana Mungu isipokuwa yeye. Yeye ana majina mazuri kabisa.
Wa hal ataka hadithu Musa?
Na je, imekufikia hadithi ya Musa?
Idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Alipouona moto, akawaambia watu wake, ngojeni, mimi nimeuona moto. Huenda nikakuleteeni kijinga kutoka huo moto au nikapata uongofu kwenye moto.
فلما أتاها نودي يا موسى.
Basi alipofikia akaitwa, ewe Musa,
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
hakika mimi ndiye Mola wako mlezi. Basi vua viatu vyako, kwani upo katika bonde takatifu la Tuwa.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Nami nimekuteua wewe, basi sikiliza unayofunuliwa.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila mimi tu. Basi niabudu mimi na ushike sala kwa ajili ya kunikumbuka mimi.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Hakika saa itakuja bila shaka. Nimekaribia kuificha ili kila nafsi ilipwe kwa iliyoyafanya.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Kwa hivyo asikukengeushe nayo yule ambaye haiamini na akafuata pumbao lake ukaja kuhiliki.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Na nini hicho kilichomo mkononi mwako wa kulia ewe Musa?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Akasema, hii ni fimbo yangu. Naiegemea na inawaangushia majani kondoo na mbuzi wangu. Tena inanifaa kwa matumizi mengine.
قال ألقها يا موسى.
Akasema, itupe ewe Musa.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Akaitupa. Mara ikawa nyoka anayekwenda mbio.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Akasema, ikamate, wala usiogope. Tutairudisha hali yake ya kwanza.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na uambatishe mkono wako kwenye ubavu. Utatoka mweupe pasipokuwa na madhara yoyote. Hiyo ni ishara nyingine.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Ili tukuonyeshe baadhi ya ishara zetu kubwa.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Nenda kwa Firauni, kwani hakika yeye amepindukia mipaka.
قال رب اشرح لي صدري.
Akasema, ewe Mola wangu mlezi, nikunjulie kifua changu.
ويسر لي أمري.
Na unifanyie nyepesi kazi yangu.
واحلل عقدة من لساني.
Na ulifungue fundo lililo katika ulimi wangu.
يفقهوا قولي.
Wapate kufahamu maneno yangu.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Na nipe waziri katika watu wangu.
هارون أخي.
Harun ndugu yangu.
أشدد به أزري.
Kwake yeye niongeze nguvu zangu.
وأشركه في أمري.
Na umshirikishe katika kazi yangu.
كي نسبحك كثيرا.
Ili tukutakase sana.
ونذكرك كثيرا.
Na tukukumbuke sana.
إنك كنت بنا بصيرا.
Hakika wewe unatuona.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Akasema, Hakika umepewa maombi yako, ewe Musa.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Na hakika tulikwisha kufanyia hisani mara nyingine.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Pale tulipomfunulia mama yako yaliyofunuliwa.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Ya kuwa mtie katika kisanduku na kisha kitie mtoni, na mto utamfikisha ufukweni. Atamchukua adui yangu naye ni adui yake. Na nimekutilia mapenzi yanayotokana kwangu na ili ulelewe machoni mwangu.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Dada yako alipokwenda na akasema, "Je, nikujulisheni mtu wa kuweza kumlea?" Basi tukakurejesha kwa mama yako ili macho yako yaburudike wala asihuzunike. Na ulimua mtu, nasi tukakuokoa katika dhiki na tukakujaribu kwa majaribio mengi. Ukakaa miaka kwa watu wa Madiana, kisha ukaja kama ulivyokadiriwa, ewe Musa.
واصطنعتك لنفسي.
Na nimekuteua kwa ajili ya nafsi yangu.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Nenda, wewe na ndugu yako pamoja na ishara zangu, wala msichoke kunikumbuka.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Nendeni kwa Firauni, hakika yeye amepindukia mipaka.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Mwambieni maneno laini, huenda akazingatia au akaogopa.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى.
Wakasema, ewe Mola wetu mlezi, hakika sisi tunaogopa asije akapindukia mipaka juu yetu au kufanya jeuri.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Akasema, msiogope, hakika mimi ni pamoja nanyi, nasikia na ninaona.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Basi muendeeni na mwambieni, hakika sisi ni mitume wa Mola wako mlezi. Basi waache wana wa Israeli watoke nasi, wala usiwaadhibu. Sisi tumekuletea ishara itokayo kwa Mola wako mlezi, na amani itakuwa juu ya aliyefuata uongofu.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Hakika tumefunuliwa sisi kwamba hapana shaka adhabu itamsibu anayekadhibisha na akapuuza.
قال فمن ربكما يا موسى؟
Akasema, basi Mola wenu mlezi ni nani, ewe Musa?
قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Akasema, Mola wetu mlezi ni yule aliyekipa kila kitu umbo lake, Kisha akakiongoa.
قال فما بال القرون الأولى؟
Akasema, nini hali ya karne za kwanza?
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Akasema, ilmu yake iko kwa Mola wangu mlezi katika kitabu. Mola wangu mlezi hapotei wala hasahau.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Ambaye amekufanyieni ardhi kuwa tandiko, na akakupitishieni humo njia, na akakuteremshieni kutoka mbinguni maji, na kwa hayo tukatoa namna mbalimbali za mimea.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Kuleni na mchunge wanyama wenu, hakika katika hayo zipo ishara kwa wenye akili.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Kutokana nayo tumekuumbeni, na humo tunakurudisheni, na kutoka humo tutakutoeni mara nyingine.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Na hakika tulimuonyesha ishara zetu zote, lakini alikadhibisha na akakataa.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Akasema, ewe Musa, hivyo umetujia kututoa katika nchi yetu kwa uchawi wako?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Basi sisi hakika tutakuletea uchawi kama huo. Basi weka miadi baina yetu na wewe ambayo tusiivunje sisi wala wewe, mahali patapokuwa sawa.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Akasema, miadi yenu ni siku ya sikukuu, na watu wakusanywe kabla ya dhuhuri.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Basi Firauni akarudi na akatengeneza hila yake kisha akaja.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Musa akamwambia, ole wenu, msimzulie Mwenyezi Mungu uongo, asije akakufutilieni mbali kwa adhabu, na mwenye kuzua lazima ashindwe.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Basi wakazozana kwa shauri yao wenyewe kwa wenyewe na wakanong'ona kwa siri.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
Wakasema, hakika hawa wawili ni wachawi, wanataka kukutoeni katika nchi yenu kwa uchawi wao, na waondoe mila zenu zilizo bora kabisa.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Kwa hivyo kusanyeni hila zenu zote, kisha mfike kwa kujipanga safu, na kwa yakini atafuzu kweli kweli leo atakayeshinda.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Wakasema, ewe Musa, je, Utatupa wewe au tutakuwa sisi wa kwanza kutupa?
قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Akasema, bali tupeni nyinyi. Tahamaki kamba zao na fimbo zao zikaonekana mbele yake kwa uchawi wao kuwa zinapiga mbio.
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Basi Musa akaingia hofu nafsi yake.
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Tukasema, usihofu, hakika wewe ndiye utakayeshinda.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Na kitupe kilicho katika mkono wako wa kulia, kitavimeza walivyoviunda. Hakika walivyounda ni hila za mchawi tu, na mchawi hafanikiwi popote afikapo.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Basi wachawi wakaangushwa wanasujudu, wakasema, tumemwamini Mola mlezi wa Harun na Musa.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Akasema, oh, mnamwamini kabla sijakupeni ruhusa? Hakika yeye ndiye mkubwa wenu aliyekufundisheni uchawi. Basi kwa yakini nitakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa kutofautisha, na nitakutundikeni msalabani katika vigogo vya mitende. Na hapo kwa yakini mtajua ni nani katika sisi aliyemkali wa kuadhibu na kuiendeleza adhabu yake.
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Wakasema, hatutukukhiari wewe kuliko ishara waziwazi zilizotujia na kuliko yule aliyetumba. Basi hukumu utavihukumu, kwani wewe unahukumu haya ya maisha ya duniani tu.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Hakika sisi tumemwamini Mola wetu mlezi ili atusamee makosa yetu na uchawi uliotulazimisha kuufanya. Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora na mwenye kudumu zaidi.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Hakika atayemjia Mola wake mlezi naye ni mkhalifu, basi kwa yakini yake huyo ni Jahannam. Hafi humo wala haishi.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى.
Na atakayemjia naye ni muumini aliyetenda mema, basi hao ndio wenye vyeo vya juu.
جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى.
Bustani za milele zipitazo mito kati yake, wadumu humo.
Na hayo ni malipo ya mwenye kujitakasa.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Na tulimfunulia Musa, toka usiku na waja wangu na uwapigie njia kavu baharini. Usihofu kukamatwa wala usiogope.
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم.
Firauni akawafuata pamoja na majeshi yake. Basi kiliwafudikiza humo baharini kilichowafudikiza.
وأضل فرعون قومه وما هدى.
Na Firauni aliwapoteza watu wake wala hakuwaongoa.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى.
Enyi wana wa Israeli, hakika tulikuokoeni na adui yenu na tukakuahidini upande wa kulia wa mlima na tulikuteremshieni manna na salwa.
كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Kuleni katika vitu vizuri hivyo tulivyokuruzukuni, wala msiruke mipaka katika hayo, isije ikakushukieni ghadhabu yangu. Na inayemshukia ghadhabu yangu, basi huyo ameangamia.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Na hakika mimi ni mwingi wa kusamehe kwa anayetubia na akaamini na akatenda mema tena akaongoka.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Na nini kilichokutia haraka ukawaacha watu wako ewe Musa?
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Akasema, hao wapo nyuma yangu wananifuatia, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu mlezi ili uridhike.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
Akasema, sisi tumewatia mtihani watu wako baada yako, na Msamaria amewapoteza.
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Musa akarudi kwa watu wake kwa ghadhabu na kusikitika. Akasema, enyi watu wangu, kwani Mola wenu mlezi akukuahidini ahadi nzuri? Je, umekuwa muda mrefu kwenu au mmetaka ikushukieni ghadhabu ya Mola wenu mlezi ndiyo maana mkavunja miadi yangu?
قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Wakasema, sisi hatukuvunja miadi yako kwa khiari yetu, lakini tulibebeshwa mizigo ya mapambo ya watu, basi tukaitupa. Na hivyo ndivyo alivyotoa shauri Msamaria.
فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي.
Na akawaundia ndama kiwiliwili chenye sauti, na wakasema, huyu ndiye Mungu wenu na Mungu wa Musa, lakini alisahau.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا لهم ضرا ولا نفعا.
Je, hawakuona kuwa hakuwarudishia neno wala hakuweza kuwadhuru wala kuwafaa?
ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
Na hakika Harun alikwisha waambia kabla yake, enyi watu wangu, hakika nyinyi mmetiwa mtihanini tu kwa kitu hiki. Na kwa yakini Mola wenu mlezi ni Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Basi nifuateni mimi na atiini amri yangu.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Wakasema, hatutaacha kumwabudu mpaka Musa ataporejea kwetu.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟
Akasema, ewe Harun, ni nini kilichokuzuia ulipowaona wamepotea hata usinifuate? Je, umeasi amri yangu?
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Akasema, ewe mwana wa mama yangu, usinishike ndevu zangu wala kichwa changu. Kwa hakika naliogopa usijesema umewafarakisha wana wa Israeli na hukungojea kauli yangu.
قال فما خطبك يا سامري؟
Akasema, ewe Msamaria, unataka nini?
قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Akasema, niliona wasioyaona wao, nikashika gao katika unyao wa mtume, kisha nikalitupa. Na hivi ndivyo ilivyonielekeza nafsi yangu.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Akasema, basi ondoka, na kwa yakini utakuwa katika maisha ukisema, usiniguse. Na hakika una ahadi kwako isiyovunjwa. Na mtazame huyo Mungu wako uliendelea kumwabudu. Sisi kwa hakika tutamchoma moto, kisha tutamtawanya baharini atawanyike.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Hakika Mungu wenu ni Allah, Mwenyezi Mungu tu. Hapana Mungu isipokuwa yeye, ujuzi wake umeenea kila kitu.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Namna hivi tunakuhadithia katika habari za yaliyotangulia, na hakika tumekuletea kutoka kwetu mawaidha ya kukumbukwa.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Atakayejitenga nayo, basi kwa yakini siku ya kiyama atabeba mzigo.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Wadumu humo, na ni mzigo muovu kwao kuubeba siku ya kiyama.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Siku litakapopulizwa barugumu na tukawakusanya wahalifu, Siku hiyo hali macho yao ya kibuluu.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Watanongonezana wao kwa wao, hamkukaa ila siku 10 tu.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Sisi tunajua zaidi watakayoyasema. Atakaposema mbora wao katika mwendo, nyinyi hamkukaa ila siku moja tu.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Na wanakuuliza habari za milima, waambie, Mola wangu mlezi ataivuruga vuruga.
فيذرها قاعا صفصفا.
Na ataiacha tambarare uwanda.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Utaona humo mdidimio wala mwinuko.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Siku hiyo watamfuata muhitaji asiye na upotofu, na sauti zote zitamnyenyekea Ar-Rahman, mwingi wa rehma. Basi usikii ila mchakato na mnong'ono.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Siku hiyo uombezi haufai kitu ila waliyemruhusu Ar-Rahman, mwingi wa rehma, na akamridhia kusema.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Yeye anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao, wala wao hawawezi kumjua yeye vilivyo.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Na zitadhalilika nyuso mbele ya aliye hai milele, mwangalizi mkuu. Na atakuwa ameharibikiwa mwenye kubeba dhulma.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Na anayetenda mema naye ni muumini, basi hatohofu kudhulumiwa wala kupunjwa.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na namna hivi tumeiteremsha Qur'an kwa Kiarabu, na tumekariri humo maonyo ili wapate kuogopa na kujilinda na iwaletee makumbusho.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki. Wala usifanyie haraka hii Qur'an kabla haujamalizika ufunuo wake. Nasema, Mola wangu mlezi, nizidishie elimu.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Na hapo zamani tuliagana na Adam, lakini alisahau, wala hatukuona kwake azma kubwa.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Na tulipowaambia malaika, msujudieni Adam, wakasujudu isipokuwa Iblisi alikataa.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Tukasema, ewe Adam, hakika huyu ni adui yako na wa mkeo. Basi asikutoeni katika bustani hii, mkaingia mashakani.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Hakika humo hutakuwa na njaa Wala hutakuwa uchi.
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Na hakika hutapata kiu humo wala hutapata joto.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Lakini sheitani alimtia wasiwasi akamwambia, ewe Adam, nikujulishe mti wa kuishi milele na ufalme usiokoma?
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Basi wakaula wote wawili na uchi wao ukawadhihirikia na wakaanza kujibandika majani ya bustani. Na Adam akamuasi Mola wake mlezi na akapotea njia.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Kisha Mola wake mlezi akamteua, naye akamkubalia toba yake, naye akamwongoa.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Akasema, ondokeni humu nyote, hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi. Na ukikufikieni uongofu kutoka kwangu, basi atakayeufuata uongofu wangu hatapotea wala hatataabika.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na atakayejiepusha na mawaidha yangu, basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa kipofu.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Aseme, ewe Mola wangu mlezi, mbona umenifufua kipofu nami nilikuwa nikiona?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Atasema, ndivyo vivyo hivyo, zilikufikia ishara zetu nawe ukazisahau, na kadhalika leo unasahauliwa.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Na hivi ndivyo tutakavyomlipa kila apitaye kiasi na asiyeamini ishara za Mola wake mlezi. Na hakika adhabu ya akhera ni kali zaidi na inadumu zaidi.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Je, haikuwabainikia tu vizazi vingapi tuliviangamiza kabla yao, nao wanatembea katika maskani zao? Hakika katika hayo zimo ishara kwa wenye akili.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Na lau kuwa si neno lililokwisha tangulia kutoka kwa Mola wako mlezi na muda uliowekwa, bila shaka ingefika adhabu.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Yavumilie haya wayasemayo, na umtakase Mola wako mlezi kwa kumsifu kabla ya kuchomoza jua na kabla halijachwa, na nyakati za usiku pia umtakase, na ncha za mchana ili upate ya kukuridhisha.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Wala usivikodolee macho tulivyostarehesha baadhi ya watu miongoni mwao kwa ajili ya mapambo ya duniani ili tuwajaribu. Na riziki ya Mola wako mlezi ni bora na inadumu zaidi.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Na waamrishe watu wako kusali na uendelee mwenyewe kwa hayo. Sisi hatukuombi wewe riziki, bali sisi ndiyo tunakuruzuku. Na mwisho mwema ni kwa mcha Mungu.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Na walisema, kwa nini hakutuletea muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Je, haikuwafikilia dalili wazi yaliyomo katika vitabu vya kale?
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Na lau kuwa tuliwaangamiza kwa adhabu kabla yake, wangelisema, ewe Mola wetu mlezi, kwa nini usituletee mtume tukazifuata ishara zako kabla hatujadhilika na kuhizika?
قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Sema, kila mmoja anangoja, basi ngojeni. Hivi karibuni mtajua nani mwenye njia sawa na nani aliongoka.